Kazi yangu ni mkulima, na ukulima wangu ni kama hivi, mifugo kama hii ambayo nakamata nikiitiwa naichukua, wanakula kuku, mayai, vichuru vya kuku. Basi inafikia mahali naona haifai wakae kule, ni heri niwalishe mimi. Okay, kuna nyoka wa kwenye maji ambao ni huyu mwenye mabaka ni wa kwenye maji huyu. Huyu mwingine wa nchi kavu, wanalala nyumbani kwangu.
Unalala nao?
Kabisa, kama mifugo yangu.
Kama mifugo.
Eh.
Uliwapataje?
Okay, baada ya kuitwa mimi ni mnunguli, ni Mfipa Sumbawanga Mama Misheni. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kumchukua nyoka wa aina yoyote kasoro koboko anayepiga kwenye utosi wa binadamu. Kwa wote baada ya kuona kwamba kuna itilafu, kwa mfano kifuto, yule kipiri mnamwita nyie, alinigonga mimi hapa, akanigonga hapa, vidole hivi vikashindwa kunyooka, vikanyooshwa hivi vingine. Kwa hiyo kifuto na mheshimu japo ni mpole, ila nilimuuzi mimi kama mimi. Okay, jua lilikuwa limewaka, nikawa namuonyesha na yeye kashachoka. Kwa hiyo itilafu yake ni kwamba hakuhitaji, akaona kimvuli changu ni kama vile jua. Mwewe hapatani na kifuto, mwewe hapatani na kipiri. Kwa hiyo ilitokea kwamba lazima akite mkia chini aruke juu. Nikamshika, kumshika akakunja kichwa akanigonga. Nikaona haifai, nikashika tena, akakunja kichwa akagonga tena. Kwa hiyo nikawa na spelling fulani hivi. Hawa nyoka hususan asilimia kubwa, maana kipindi cha kwanza nilikuwaga nauza, tulikuwa tunauza kwa futi. Sasa hivi tunafanya maonyesho kwa ajili ya kuuza dawa za nyoka wa aina yoyote mwenye sumu, hususan na jiwe hapa ambalo ukiweka kwenye ulimi wa mtu yoyote yule linanata. Ulimi wa mtu yoyote una sodium mixer, tamu chachu na chungu, lazima inate.
Ikinata sasa ina faida gani?
Faida maana yake ni kwamba watu hawawezi kuamini kama ijanata. Kwa hiyo ikinata anaamini kwamba itanyonya sumu.
Okay, huyu watu wanakuchukulia kama mshirikina labda. Ushaikutana na hiyo?
Yamenipitia sana hayo mambo. Kwanza nilianza kazi zangu mwaka 1987.
Kazi gani?
Kazi za nyoka. Nilikuwa natembea na nyoka 75 hususani kwenye minada mikubwa, sio hii, nikiwa rasta. Lakini leo nilikuwa nimenyoa kulingana na kwamba kulikuwa kuna watu wakilioa marasta wakitembea kwenye vijiji huwa wanaonekana kama wanyonya damu, kabidi ninyoe.
Hawa wawili hapa.
Hawa wawili nina miezi 8 wakiwa wadogo kwanza, wakaendelea kukua kwangu.
Na unalala nao?
Nalala nao ndani kwangu.
Kitandani kwako?
Kitandani kabisa. Kwa sababu akitoa chini kuna wadudu wanaitwa siri. Kwa mtu anayejua siri ni jamii ya sungura. Siri wanachangia nyoka, wanamuua. Kwa hiyo heri nilale nao kitandani.
Wakikugeuka, wakikung'ata?
Hawawezi kuniuma kwa sababu kwanza ninavyoongea hivi sasa hivi kwa kule nafikiri yule angalia, wakati namtoa yule nyoka namweka hapa mdomoni, basi angenigonga kama mimi sio wa kwake. Haya ni kweli. Hiyo ni pointi nzuri sana. Hakuna mti ambayo sio dawa, bali kutokujua kwamba huu ndio dawa ndio biashara imekaa.
Mzee huyu huwa haogopi nyoka hao, na anapowaamuru kuingia katika mfuko ambao anatembea nao huwa wanamsikiliza na kuingia kama ifuatavyo.
Sia, wacha.
Mambo ya matumbo haya, kuna bandama, kuna chembe ya moyo, kuna figo, yote inatumika katika mambo ya mizizi. Kuna uzazi ambao unaharibika.
Kwa mfano katokea watu wa mali asili au watu wengine.
Okay, nitafuatilia jinsi wanavyozungumza wao, kwa sababu kwanza kabisa mimi nilikuwa na kibali sio kimoja. Nilikuwa nacheza michezo shuleni. Kibali kile kilikuwa kimeandikwa nyani kima tumbili tumbili na huyu
Mtu akiiba labda nini kitamtokea au
Akiiba. Okay.
Nini kitatokea? Nini kitatokea?
Miaka imepita ni mingi, waliiba sanduku. Nilikuwa natembea na sanduku wakati nina kile kibali. Tukaingiliwa na mafuriko, vibali vikaribika vyote, majengo kule. Kwa hiyo walivyoiba ile nyoka kule nani Karatu pale, watu wengi wamefariki kwa mnyenye, nakumbuka kabisa. Wakaiba sanduku wakijua ni hela, na kipindi kile hela zinafungwa kwa raba bendi, wakaenda kufungua kwa kupasua chooni, waling'atwa. Alikuwa ni kobra. Sasa hivi siwezi kupambana na kobra. Atakaye hiba hawa never, haiwezi kutokea kitu, kwa sababu wamezoea kelele, wamezoea binadamu. Ndio maana unaona nikimweka mdomoni anakwenda, nikimweka hivi anakwenda, nikimweka hapa mfukoni, kwa mfano yule kiparanonga yule anakaa, namwambia ingia, kaa, tulia, anakaa.
Kwa mfano kama haupo nani atawatunza? Tuseme leo haupo au ukiwa una